Mbunge wa jimbo la Same Mashariki Mheshimiwa Anne Kilango Malecela ameendelea kuwasisitiza mabalozi kuhakikisha kuwa wanapita nyumba kwa nyumba kwa ajili ya kuendelea kuwakumbusha wananchi wao kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uandikishaji wa daftari la mkazi utakaoanza rasmi tarehe 11 mwezi wa 10 hadi tarehe 20 mwezi wa 10 kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Hayo ameyasema wakati alipokuwa akizungumza na wananchi wa kata ya Maore kufuatia mwendelezo wa ziara yake ambapo amekuwa akipita kijiji kwa kijiji ndani ya jimbo lake kwa ajili ya kuendelea kuwasisitiza na kuwakumbusha wananchi kujitokeza kwa wingi katika zoezi la uandikishaji wa daftari la mkazi, huku akiendelea kusikiliza kero na changamoto zinazowakabili wananchi wake.
Balozi, naomba mjue kwamba kauli mbiu ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Naomba kila balozi aone kwamba ikifika tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2024, mwezi ujao, mpaka tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2024, ahakikishe katika zile nyumba zake zote 30 watu wake wamejiandikisha kupiga kura. Ingia nyumba kwa nyumba zile za wana CCM zote, piteni na hakikisheni siku ya kwanza ambayo tarehe 11 mwezi wa 10, siku ya pili, ya tatu, ya nne mmeshamaliza watu wenu wote. Elewana? Mabalozi, naomba mjue kwamba Chama cha Mapinduzi kinawatambua na kuwaheshimu sana. Rais Samia ametutuma na sisi wabunge wote tushuke chini tuongee na mabalozi. Nafikiri tumeelewana ndugu zangu mabalozi. Mimi nawanyenyekea sana. Kila balozi ahakikishe watu wake wote wamejiandikisha, na mjue kile kitambulisho cha kupigia kura hiki hakitatumika kupiga kura. Hiki kitatumika kupiga kura kwa diwani, mbunge na rais. Tumeelewana?
CCM oye! Wajumbe wa serikali ya kijiji wako 20 na ngapi? 20 na mwenyekiti na wenyeviti wa vitongoji na wale wajumbe wanakuwa kila kijiji wajumbe 20 na ngapi? Kwa hiyo nawaomba nikiwasihi kwa unyenyekevu, tusije tukaingiza kirusi cha upinzani ndani ya wale wajumbe 20 na ngapi? CCM oye! Tumekubaliana? Lakini pia niwakumbushe kama wenzangu walivyosema, bila kutoka kujiandikisha hatutawapata. Naamini kipindi hiki kuna wengine wako vilinzi, si kweli? Basi tufanyeni bidii wale walioko vilinzi nao, kwa sababu daftari litaanza tarehe 11 mpaka 20 mwezi huu unaokuja. Kuna wengine watakuwa bado wako kwenye nini? Kwenye vilinzi. Basi tufanye utaratibu wa kujua nao wanakuja kufanyaje? Kujiandikisha. Wakina mama wenzangu, na wanyenyekea kwa unyenyekevu. Sisi ndio tunakwenda kwenye vikoba, si ndio? Tunapotoka hapa, wimbo ni mmoja wa kwenda kujiandikisha. Tuhakikishe serikali ya Chama cha Mapinduzi inashinda 100%. Na tukishinda vizuri, pia tunampa heshima mbunge wetu. Na pongezi ya Mama Samia Suluhu kwa hela nyingi alizozileta ni kumjazia kura tele, kumpa vitongoji vyote na vijiji vyote. Ndiyo heshima ya jimbo la Same Mashariki. Mama ameupiga mwingi.
Naomba tusikiangushe Chama cha Mapinduzi. Ili diwani afanye vizuri, ili mbunge afanye vizuri, ili rais afanye vizuri, lazima tuwe na mwenyekiti wa kitongoji wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa kijiji wa Chama cha Mapinduzi, diwani, mbunge, hivyo hivyo. Hii cheni ikiungana ndio maendeleo yanakuja kwa wingi zaidi. Kwa ni waombe daftari lile linapoanza, wana Chama cha Mapinduzi tuhimizane hima hima. Kila unayemjua ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi uhakikishe ameenda kujiandikisha. Ajiandikishe ili tuweze kukipandisha Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tukifanya vizuri kwenye serikali za mitaa, naamini hata serikali kuu tutafanya vizuri.
Nikiripoti kutoka katika kata ya Maore iliyoko wilayani Same mkoani Kilimanjaro, jina langu ni Hosiana Margaret. Asante na kwaheri kwa sasa.